Huu ndio ujumbe ambao umeleta hofu kwa viongozi wanaohusika na masuala ya utoaji wa huduma za usafiri, ambapo inahimiza kila dereva kushiriki mgomo huo. Viongozi hao wameliomba jeshi la polisi kumsaka na kumchukulia hatua mtu au kikundi cha watu walioandika na kusambaza ujumbe huo, ambapo wamedai ni kinyume na sheria za nchi.
Tunaomba jeshi la polisi sasa kuhakikisha inamtafuta mtu ambaye ameianzisha meseji inayoruhusu mgomo tarehe 26.
Tunapenda kutoa taarifa kwa madereva na kwa umma wetu kwa ujumla kuwa hatuhusiki kama vyama na viongozi wake, hatuhusiki na mgomo wa madereva unaotangazwa katika mitandao ya kijamii.
Hata hivyo, kwa upande wake, mwakilishi kutoka chama cha kutetea haki za abiria cha WAMATA, Bryson Wimile, amewashauri madereva hao kufuata kanuni za mgomo ili kutoathiri abiria ambao hawana makosa.
Tunawashauri madereva wawe wanapitia taratibu za vyama vyao, kwa sababu vyama vipo vinavyosimamia wale madereva, na inapotokea labda vyama vyao havijawasikiliza, basi waiambie serikali, kwa sababu serikali ipo, ili isitokee migomo ambayo haina sababu. Sasa sisi kama CHAKUHATA tunasema hivi, inapotokea migomo tunaoathirika ni sisi abiria. Abiria ni mwathirika wa kwanza.
Kwa mujibu wa viongozi hao, wanadai madereva hao wanataka kuongezewa mshahara pamoja na nyongeza ya fedha ambayo wanafanya kazi ya ziada baada ya muda rasmi kuisha. Viongozi hao wameahidi kushughulikia kero za madereva hao na kuwatoa hofu wananchi kwamba hakutakuwa na mgomo kama huo ifikapo Februari 26 mwaka huu. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.